Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako kiganjani kwako, ukiwa tayari umeshafanya hivyo. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka Tanzania, kama ni Tanzania mkoa gani, kama ni Kenya, Uganda ama Malawi, niandikie hapo chini kwenye upande wako wa comment. Bana, unafahamu mechi ya Simba na Yanga, hapa nazungumzia dabi ya Kariakoo, ilitakiwa kuweza kuchezwa mara ya kwanza Mei 8, lakini iliweza kuahirishwa kama unakumbuka, kwa sababu ya Yanga kuweza kugomea kile kilichodaiwa kwamba mabadiliko ya muda wa mchezo ambao ulipaswa kuchezwa majira saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini Young African wao wakagomea maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na TFF ya mabadiliko ya muda ya kutoka saa 11 mpaka saa 1 usiku. Sasa Young African yeye aliweza kuingiza timu saa 11 kama alivyoambiwa mara ya kwanza, akagomea mabadiliko ya muda na baadaye akaweza kuondoka na mashabiki zake ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, kwa sababu akidai kwamba alitakiwa aweze kupewa muda wa kuweza kufanyiwa mabadiliko ya muda, ani apewe ndani ya saa 24 kabla ya mchezo, ikiwa ni mujibu wa sheria inasema hivyo. Sasa tarehe mpya iliweza kupangwa ya mechi ya marudiano na mashabiki wakaweza kuambiwa kwamba viingilio vyao ndipo vitakapoenda kulipwa, kwa sababu kuna mashabiki ambao waliweza kutoa viingilio kwenye mchezo wa awali. Kwa hiyo walikuwa na shaka kwamba viingilio vyao vimeweza kupotea, lakini serikali iliweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na mechi ya marudiano ndio itakuwa kama uliweza kulipia kwa mfumo wa elektroniki, basi utaweza kupata tiketi yako nyingine mpya. Sasa kauli ya Bumbuli, Hassan Bumbuli, hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya Yanga, ilikuwa inaweza kushtua kwamba wao hawautambui mchezo wao na Simba. Unafahamu kwamba klabu ya Yanga imeweza kubakiza michezo mitano kuweza kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwaka huu. Sasa moja kati ya mchezo wao ni moja kati ya mchezo wao na Simba, lakini Hassan Bumbuli aliweza kunukuliwa akisema kwamba huo mchezo wao hawautambui. Sasa na wanatambua kwamba huo mchezo washaucheza, kwa hiyo sijui kwamba walishinda ama hawakushinda, lakini baadaye wakaweza kukanusha hiyo taarifa, uongozi wa Yanga akisema kwamba hiyo taarifa ameitoa Hassan Bumbuli akiwa kwa namna yake mwenyewe, sio kauli ya klabu ya Yanga. Sasa kauli ya wazee wa Yanga leo hii imeweza kuwashtua watu wengi sana baada ya kuweza kufanyika pale press conference na waandishi wa habari wakiwepo. Wazee wa Yanga wameweza kutoa malalamiko yao kwa uongozi, hapa nazungumzia TFF na bodi ya ligi, wakisema kwamba Yanga inaonewa takribani miaka miwili toka ulipoweza kuingia uongozi huu mpya. Sasa maamuzi ya wazee wa Yanga, wao wameweza kudai kwamba hawatoweza kuingiza timu Julai 3 uwanja wa Mkapa mechi dhidi ya Simba, wakidai kwamba wanataka kwamba TFF iwape sababu ya kuweza kuahirisha mchezo wao na Yanga kwa mara ile ya kwanza. Watoe ufafanuzi ilikuwa ni sababu zipi, kwa sababu mpaka leo sababu hazijaweza kuainishwa ni kipi kiliweza kutokea mpaka mchezo huo ukaweza kuahirishwa kutoka kuchezwa saa 11 mpaka majira ya saa 1 usiku. Sasa TFF imeweza kutoa waraka mzito kwa klabu ya Yanga na kuweza kuwataka kile ambacho wanataka kukifanya wasiweze kukifanya, kwa sababu huenda wakakutana na rungu zito, kwa sababu itakuwa kama wamegomea mchezo wao na klabu ya Simba. Kwa hiyo Itaenda kuwabidi waweze kupatiwa rungu zito la kuweza kushushwa daraja mawili, na klabu ya Simba itaweza kunufaika alama 3 na magoli 2. Kwa hiyo itakuwa ni hasara kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kwenda kuwacheki wakicheza ligi daraja la kwanza na sio ligi kuu Tanzania bara tena. Kwa hiyo bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii, niambie unaonaje sakata hili la Yanga.